Unaandika, andika imani mpya katika msimu mpya. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ni Bwana. Bariki neno lako Bwana sasa na mapenzi yako katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, na watu tuseme amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fungua kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu 11:22. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani mpya katika msimu mpya. Labda niweze kuelezea, kila msimu una imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila msimu na kila hatua huwa kuna imani mpya kwenye kipindi kinachokuja. Biblia iko wazi kabisa. Kuna imani uliyoingilia nayo kwenye wokovu. Kuna imani ya kutembea nayo kwenye wokovu. Kuna imani ya kuvuka nayo kwenye majaribu. Kuna imani ya kwenda nayo hatua nyingine na level nyingine ya maisha. Si imani hiyo tu, bali imani huwa zinakuwa kulingana na hatua unayoenenda nayo. Imani huwa zibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 11:22, Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema muaminini Mungu. Sasa kwenye tafsiri nyingi ikiwepo ya Kiingereza na zingine zingine zote zile, lile neno muaminini Mungu, Yesu anasema iweni na imani katika Mungu, iweni na imani kama ya Mungu. Tafsiri zingine, iweni na imani kama Mungu alivyoamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ukienda kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili 5:7, Wakorinto wa pili, fungua Wakorinto wa pili pale. Wakorinto wa pili 5:7, maandiko yanasema hivi. Wakorinto wa pili 5:7, Biblia inasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili huu na kukaa na Bwana. Lakini angalia, lakini twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo imani inaweza ikamwendesha mtu, akaenenda kwa imani. Sasa kuenenda maana yake ni kuenenda kwa hatua katika imani. Kuenenda kwa imani. Kwa hiyo imani, kuenenda kwa imani, kwa hatua. Imani ina sehemu nyingi sana, ina somo imani ni pana sana. Lakini ndio maana unapoona kila siku ninapofundisha kuhusu imani kuna kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona, si kwa macho haya, bali kwa imani. Kwa hiyo kama unayo imani, kila hatua unayoendea imani huwa hubadilika. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi 1:17, maandiko yanasema hivi. Warumi 1:17, Biblia inasema hivi, Warumi 1:17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Sasa unaona haki ya Mungu hudhihirishwa ndani yake toka imani moja hadi imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Imani ulionayo sasa sio ambayo itakuvusha kesho. Lazima ikifika kesho imani yako ibadilike. Ulikuwa unaamini sehemu fulani, ongeza viwango vya kuamini. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio imani ya msimu mpya, kwamba kama mwaka jana ulikuwa unaamini sehemu fulani, lazima uvuke kiwango cha ulichokuwa unaamini mwaka jana kwenda hatua nyingine. Haleluya! Kwa sababu imani hukua. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani lazima ikue. Lazima ikue, iendelee, ifaulu, ifanikiwe. Kutoka kidogo kwenda kikubwa, yani inakuwa imani ndani ya mtu.
Na imani inapokuwa, maana yake ni kwamba Mungu wako anakuwa ndani yako. Na kama Mungu wako anakuwa, uwezo wa vitu utakavyofanya tofauti na mwaka jana. Vitu utakavyofanya mwaka huu ni tofauti na mwaka jana, vitaongezeka kwa sababu ya ukuaji wa imani ulionayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hakuna imani inayoweza kukua pasipo kujaribiwa au pasipo majaribu, haipo. Kwa sababu ili imani ikue, lazima yatokee matatizo kudhihirisha imani ulionayo katika Kristo Yesu, kupangua matatizo na kuendelea mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani haikui kwa namna tu kuenenda tu kuenenda, isipokuwa inakuwa kwa kulingana na matatizo yanayokuja kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ili iwe na uwezo wa kukabiliana na yale matatizo na kuweza kuvuka, hiyo ndiyo imani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na lazima ikue, lazima iongezeke, lazima iwe kubwa, ivuke viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mara nyingi sana nawaambiaga mwisho wa mwaka tukishavuka kwamba mwaka huu tuko hapa, ikiwa mwaka kesho tutakuwa kama tulivyo hapa, tumekwama. Kwa nini? Kwa sababu imani inakataa. Tunatoka imani moja kwenda nyingine. Haleluya. Hivi vitu vyote mnavyoviona mwaka huu, tuna jengo hapa, tuna jengo jingine pale, tuna vyombo vile pale, seti amekaa pale na nini, vitu kama hivyo. Mwakani tukiwa kama hivi tulivyo, tumekwama. Why? Kwa sababu imani inakuwa. Na kama mimi naisimamia imani, lazima vitu vibadilike kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Lazima vitu vibadilike, kwa sababu hiyo ndiyo imani. Biblia inasema onesha imani yako kwa njia ya matendo. Lazima imani ikue. Mwaka huu tulivyo, mwaka kesho sivyo tulivyo. Lazima ikue. Haleluya. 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 Hebu tuangalie, ngoja nisikilize. Watu wengi sana wanapofika msimu mpya wanataka kwenda na imani za zamani. Msimu mpya, imani mpya. Kama ulikuwa unaamini kidogo, ongeza kiwango cha kuamini kwako katika Kristo. Vuka viwango vya vile ulikuwa unaamini. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Unajua wakati mwingine mimi nakaaga najiuliza kwamba unakuta mtu, wengi wanaweza kuwa na shuhuda, kwa sababu Biblia inasema kila mwenye mwana kwa shuhuda. Unakuta mtu anakuambia namshukuru Mungu, nilikuwa nimekaa nyumbani, ile nilikuwa sina hela, ghafla wakati namuomba Mungu nikasikia tu nimwamini Bwana. Akatokea mtu akanipa 1000, nikamshukuru sana Mungu. Sasa kwa nini mwaka unaofuata usiombe 100,000? Ili utakapoipata mwaka unaofuata uombe milioni. Mwaka unaofuata uombe milioni 5. Mwaka unaokuja uombe milioni 10. Haleluya. Amen. Sasa watu wengi wakiomba 1000 mwaka huu wanataka mwaka kesho warudie tena waombe buku. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inakuwa lazima ibadilike. Lazima uvuke viwango fulani vya kuamini kwako. Mwaka huu sio utakapokuwa mwaka kesho. Lazima ukue katika imani. Uwe katika imani. Kwa sababu katika mambo yote ulimwenguni kila kitu kinafanyika kwa imani. Pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo sasa Mungu anategemea sana kiwango cha imani chako kubadilisha maisha yako, kubadilisha huduma yako, kubadilisha mtazamo wako, kubadilisha fikra zako katika imani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Unajua, nisikilize. Ikiwa unaenda safarini na unaendesha gari, kwa wale madereva wanafahamu, kuna sehemu patakuwa ni pagumu au mkilima, itakulazimu uweke namba 1. Kwa hiyo unapanda namba. Ikifika mahali kuna kama umeshakaa level, unaweka 2.
Kwa kadri unavyoendelea ndivyo unavyobadilisha nini? Mpaka unafika namba 5 uko spidi. Sasa wengi wameshafika mahali ambapo ni tambarare, wanataka endelea tembea namba 1. Haiwezekani. Taua injini hiyo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubadilishe gia kwenda 2, kwenda 3, kwenda 4, kwenda 5 na uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila msimu unaoingia, change gia yako katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nisikilize, mwaka uliotangulia ulikuwa na maadui, walikushindi, walikupigania, walikufanya nini, walifanya nini. Kwa hiyo wakawa wamejua udhaifu wako uko wapi. Mwaka unaofuata usienende kama ulivyoenda mwaka jana, kwa sababu maadui wamechungulia. Badilisha gia, hawaioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari Mungu atakuwa ameshawatenga mbali na wewe. Kwa sababu hiyo hawatajua kinachoendelea. Badilisha imani yako katika Kristo Yesu. Haielekei kule ulikuwa unafikiri unaelekea, inaelekea kwenye sehemu nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ubadilike. Yesu, unajua Yesu ni huyu huyu Yesu tunayemwabudu katika Kristo Yesu. Lakini pia Yesu anataka watu wanaokua. Unajua kukua maana yake ni kwamba haiwezekani mtoto mdogo tu, mdogo anakaa afike mwaka hata hatambai ni shida. Miaka 2 hatembei, miaka 3 hatembei, miaka 4 hatembei. Sitoka shida hii. Kwa hiyo anategemea kama baba kuona watoto wake wanakuwa, wanatembea. Unajua Mungu anachofanya yeye, anachukuliana na watu. Anakushika, unaanza tete tete tete, alafu inafika mahali anakuachia. Sasa unapiga ile 1 2 3, kijua yuko mbele. Kama utaanguka utasimama tu. Kuanguka sio mwisho wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukipiga chini utainuka tena. Unaanza tete, ukianguka utainuka tena. Unaanza tete, unaanza tete mpaka kumfikiria baba alipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima Mungu anapenda watu kama hao. Baadaye unakuwa na meno, baadaye unaanza kung'ata, unaanza kula makande na nini na kila kitu. Hiyo ndio Mungu anataka. Lakini sio kwamba unakuwa yule yule tu, yule yule tu. Ndio maana kunakuwa kuna makanisa yanayoitwa makanisa yaliyodumaa. Change zinakuwa hazipo. Kwa sababu kila msimu ni staili ile. Ndio maana mimi naongea sana kuhusu vijijini. Hawabadiliki. Kila msimu ukija kwamba tulime, tufanye nini, tufanye, sio mbaya. Lakini mtazamo wao katika Kristo Yesu, imani zao zinakuwa zimeelekea sehemu hii. Kila mwaka ni hapo wanaangalia. Kila mwaka ni hapo wanaangalia. Kila mwaka, na Mungu anataka uwe tofauti tofauti. Mwaka huu unatizama hapo, mwaka huu unafika unatizama jicho la Bwana. Bwana nitazame wapi? Mungu anakupa staili nyingine ambayo ni ngumu, na cha kwanza unaowazunguka utakuwa nao ni chizi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hapo ndipo imani inatakiwa ifanye kazi, kwa sababu imani haiwezi fanya kazi kama mazingira yanakukubali. Lazima mazingira yakatae, imani ikubali. Hapo ndipo imani inapoonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mazingira yanayokuzunguka na ndugu na jamaa wakatae, lakini imani iliyo ndani yako katika Kristo Yesu inakubali na inakwambia hivyo ndiyo sawa, hiyo ndiyo sahihi. Hapo ndipo imani inaonekana ni imani. Imani haifanyi kazi kama mazingira yanayokukabili hayakukatai. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mnafahamu, nyinyi mnaelewa, tumeanza, tumeitwa mashetani, tumeitwa mapepo, tumeitwa machatu, tumeambiwa tunafuga nyoka, tumeambiwa tufanya nini, lakini tuliendelea tu. Amen. Lakini Biblia inasema hivi, dhihirisheni imani yenu kwa matendo. Kwa hiyo tumeonesha matendo kwa njia ya imani tuliyomwamini Kristo Yesu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, kwamba imani yetu si bure katika Kristo Yesu, na bado tunaendelea mbele. Haleluya. Kwa hiyo unapoona pia watu na majaribu na watu walio karibu wanazidi kuongezeka, wanataka nani, hiyo hapo ndipo imani inatakiwa ionekane.
Amen.
Haleluya.
Bila kujali chochote kile, imani inatakiwa ionekane, na imani lazima itiwe nguvu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumwangalie Ibrahim. Warumi 4:17. Warumi 4:17 Biblia inasema hivi. Warumi 4:17 Biblia inasema hivi. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwawisha wafu, ayatajaye yale yasiyoonekana kana kwamba yamekuwapo. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda lile neno huku akiiona ahadi ya Mungu. Unajua, ukisoma Biblia vizuri, Biblia yako, na ukimsoma Ibrahim, utakuta Ibrahim imani yake ilikuwa pia inakuwa change kutokana na mazingira na miaka. Maandiko yanasema alifikiri tumbo la Sara limeshafika mahali pake. Alafu napenda sana Biblia. Unajua Biblia inatumia tafsida. Kwa hiyo inatumia maneno vizuri. Tena Biblia inasema, inatumia neno, inasema kama hivi, Sara alikuwa amekoma katika siku zake za Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Desturi ya wanawake. Sasa unaona inavyotumia lugha nzuri, eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ibrahim akafikiri, na yeye ameshafika umri wa miaka 100. Lakini maandiko yanatuambia kwamba akiona ahadi ya Mungu akatiwa nguvu kwa ile imani. Unaona neno? Alitiwa nguvu kwa ile imani. Alitiwa nguvu kwa ile imani. Ile imani ilimsaidia akatiwa nguvu kwamba aendelee kumwamini Mungu, yale aliyoahidi atayatenda tu. Haleluya. Amen. Haleluya. Sasa unajua kwa ahadi ya Mungu inapokuja kuna changamoto zake pia lazima zitokee, mpendwa. Haitokei tu. Biblia inasema kabla ya kuja ile imani, kabla ya kuja ile imani tulikuwa tuko chini ya sheria. Kwa hiyo kuna wakati kabla imani ijaja kuna namna fulani sheria inataka ikuvute mahali, sheria inataka kuvute mahali fulani. Na kuna watu watatumia sheria, watatumia nini ili wakurudishe mahali fulani. Kabla ya kuja ile imani, kabla ya kuja ile imani. Wewe ndio maana unaona kama Bwana alitamka hapa kwamba kutakuwa na nini? Ni neno la Bwana. Lakini sasa lije tu hivi. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana ninapoona kwamba Mungu anasema kwamba atafanya hivi, kwa hiyo mara nyingi jicho langu laangalia kuna jaribu gani litakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Akitiwa nguvu kwa ile imani, akitiwa nguvu, akimshangilia, akitiwa nguvu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Ibrahim mtumishi wa Mungu, ndio maana tunaambiwa tujifunze kwake. Hivi kweli kabisa ana umri wa miaka 100. Kwa staili ya miaka 100 sasa hivi, kwa kipindi hicho mtafute mtu wa miaka 100. Jamani, si kikongwe kabisa. Ni kikongwe. Sara ni miaka 90. Sasa unajua kikawaida kwamba wanawake wanazeeka sana kuliko wanaume. Si ndio? Wanawahi kuzeeka. Kwa hiyo Sara atakuwa alikuwa ni mzee kuliko hata Ibrahim. Si ndio? Yeah? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa Sara alikuwa ni mzee sana kuliko Ibrahim, kwa sababu wanawake wanaanza kuzeeka sana. Na ndio maana ila wanawake wanaaminigi sana wanaume watakufa watawaacha wao. Kwa sababu yaani hivyo ndivyo hata kwenye familia unakuta anakwambia hivi, ukifa mimi itakuwaje? Yaani anawaza kama wewe ukifa watoto itakuwaje? Yaani hawazi kama mimi nikifa watoto. Amen. Yaani wewe sasa, wewe kama wewe tufanye hivi na hivi na hivi. Wewe unafikiri kama ukifa leo? Yaani yeye afi, Ila yeye wewe ukitangulia kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto utaniachia na nani? Yaani wanawazaga, yani wanaamini kwamba atakayekatangulia ni huyu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni wa neema, anaweza akamchukua yote tu akatangulia yote yule. Kwani kuna shida gani? Ile isipokuwa imekuwa hivyo. Ndio maana hata imani hizo zinafanyaga kazi kwenye ulimwengu sana. Watu wengi lakini wao wanakuwa wajane kwa sababu ndivyo wanavyoamini sana bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Sara alikuwa ni mzee sana kuliko Ibrahim. Na ndio maana hata Sara alipoambiwa na wale malaika kwamba Bwana alivyowaambia kana kwamba mwambie Sara mwakani nitamjia atakapopata mtoto. Sara alicheka kwa sababu anajua kabisa. Alijua kabisa mimi nilivyo. Yaani labda sio Sara. Labda sio Sara, labda mwingine, lakini kwa mimi ninavyojijua, malaika anaongea kitu ambacho hakijui. Mimi najijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi Sara nilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Maandiko yanasema akitiwa nguvu kwa ile imani. Akitiwa nguvu kwa ile imani. Akitiwa nguvu kwa ile imani. Kwa imani huwa inaongezeka kila hatua, mpaka kwaya, mpaka waumini wake. Bwana lazima awabariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Lazima Mungu awabariki watu wake ili ijulikane Mungu tunaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 16:4, Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16, Biblia inasema hivi, mstari wa 4 na 5, maandiko yanasema hivi: basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Haleluya. Unaona, ngoja nisikilize. Wakati wakina Paulo walikuwepo kule, walikuwepo wachache. Lakini walipoenda Yerusalemu, waliporudi na nyaraka ambazo zimeandikwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema makanisa yakatiwa nguvu na ile imani. Sasa hii imani si ya kawaida. Kwa hiyo ile imani waliokuwa nao mwanzo tofauti na imani ya pili. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya mwanzo ile tofauti na hii ya pili. Makanisa yakatiwa nguvu. Yakatiwa nguvu katika ile imani. Kwa hiyo imani ilibustiwa ghafla, kanisa likaendelea. Haleluya. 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 Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Imani yako itiwe nguvu katika Kristo Yesu. Imani yako itiwe nguvu katika Kristo Yesu. Imani yako itiwe nguvu kwa jina la Yesu. Na Bwana akubariki. Haleluya. Amen. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha waraka wa Yohana 5 mstari wa 4. Waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Umefika pale? Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huishinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye aishuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Kushinda kushindako ulimwengu. Haijalishi vikwazo nini nini, lakini imani yetu ni katika Bwana Yesu. Yeye aliyeanzisha ndiye atakayetimiliza. Hakuna mtu anaweza akaitikisa imani yetu katika Kristo Yesu.
Hakuna atakayetikisa imani yetu katika Kristo Yesu. Iwe ni shetani, iwe ni watu, hakuna. Haleluya. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tumelaza maisha yetu katika neno la Mungu, katika neno la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hakuna. Huku ndiko kushinda kuishindako ulimwengu. Unajua kwa nini tunashinda ulimwengu? Watu wengi wanaweza wakachukua maandiko. Wanachukua maandiko, wanakopi maandiko, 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 na neno la Bwana liko wazi kabisa. Si kila neno la kwetu wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu ambaye ni nani? Ni Roho. Kwa hiyo sisi tunapewa neno la Bwana katika Roho. Wanakopi maneno kimaandiko. Unaona tofauti yake? Maneno yanayo kimaandiko. Tuna neno la Bwana katika Roho Mtakatifu. Neno la Bwana lasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, kama halina pumzi halifai. Kwa hiyo andiko lenye pumzi tofauti na andiko ambalo halina pumzi. Yote ni maandiko, lakini lenye pumzi linakata, lina moto usiokuwa wa kawaida. Hili ambalo halina pumzi halina nguvu, litatamkwa tu lakini halina nguvu, haliwezi kutenda neno kazi kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi kuna kwamba hivi, malaika wako hodari kutii neno nani? La Bwana. Neno la Bwana sio neno la mtu, neno la Mungu sio neno la mtu. Malaika wako hodari sana kutii neno la Bwana, lakini sio neno la mtu. Neno la Bwana sio la mtu. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakakoti maandiko hayo, wakatumia maandiko nje ya mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu, nje ya kusudi. Na ndio maana hata shetani pia ana uwezo wa kutumia Biblia nje ya upako katika Roho Mtakatifu. Anachukua na aleta, aliweza kuleta kwa Yesu pia, imeandikwa. Kwa hiyo wao pia wanaweza kusema imeandikwa, Mungu ni wa haki ni wa nini, bila kumjua Mungu anataka nini kwenye hilo jambo. Hivyo wangekuwa wanaishi kipindi cha Dani, wangekuwa wanaishi kipindi cha mtumishi wa Mungu Samson. Maandiko yanasema Bwana Samsoni akafunga mbweha nini? Mbweha 300 akafungia nini? Mienge. Alafu akafunga kwenye mikia, alafu akawaambia, akawafukuzia kwenye mashamba ya nani? Ya Wafilisti. Wakaanza kuunguza yale mashamba. Biblia inasema Bwana akitafuta uchokozi na Wafilisti. Mungu anatafuta uchokozi na Wafilisti. Hivi kama ni wewe ungekuwepo kipindi kile, watu ambao wanasoma kwenye maandiko, hivi Samsoni, hawa watu wamemkosea nini? Hawa watu wamemkosea nini hivi? Hawa watu wamemkosea nini? Yaani hawa kawachokoza mwenyewe, anachoma mashamba ya watu bure. Mjue Mungu sana ili uwe na amani. Mjue Mungu sana ili uwe na amani. Mjue Mungu sana ili uwe na amani. Haleluya. Hii ni kwa sababu watu wengi hawamjui Mungu na imani zao zinakuwa nje ya neno la Bwana. Wao wanaona kila kitu kama hivi, hapa hapana, si Mungu, Mungu afanyaje hivi, Mungu hayuko hivi. Wewe unajuaje kwa Mungu? Ingia rohoni ndio utajua Mungu anataka nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine mimi sisemi sana, lakini nataka niseme kidogo kama hivi. Mfano kama watu injili imehubiriwa alafu baadaye pale watu wakafa kama watu ngapi ngapi kama hivi tunavyoonaga siku zingine. Watu ambao sienda rohoni ghafla wanainuka. Unaona, hawa ni mashetani kabisa, hawa ni mapepo. Ngoja nikwambie. Kwani wakati wanaenda pale kunakuwa hakuna watu wa shetani? Utakuta kuna wachawi kibao wameandaa tuvuruge mkutano. Wakifika na kutana na Bwana, Bwana anawatandika. Wanafia hapo hapo. Nenda kasome Biblia yako. Maandiko yanasema kwamba mtu alichungulia sanduku la nani? Akapigwa akafia mbele ya sanduku la Bwana. Akafa mbele ya sanduku la Bwana. Akafa kabisa. Tena maandiko yanasema Bwana akampigia pale, akamuulia pale. Unanichungulia chungulia mimi, unanichungulia, utaweza kunichungulia mimi. Una adabu, unanichungulia mimi Mungu. Akamuulia pale. Maandiko sasa Daudi akaogopa. Sasa watu wengi hivyo ingekuwepo hizi hizi kama ungekuwa hawa wasemaje ya maandiko akayaona. Pendo kwa sasa Mungu hapa kaonea, Mungu hapa hayupo hivi. Daudi hapa kakosea Bwana, ameuza mtu ameulia. Yaani hapa hapana. Yaani watu kwa jinsi ya mwili tu wameokoka lakini hawako rohoni. Hawajui kipi ni kipi. Ndio maana imani zao zinakuwa nje ya agano, nje ya neno la Kristo. Hazitendi kazi, hazifanyi kazi. Wanakuwa wameitwa walokole tu lakini hakuna matunda katika Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Hawamjui hata huyo Mungu anayemwamini ni nani. Hawashike lipi, waache lipi.
Kopi tu maandiko kuyameza makavu makavu. Unajua neno la Bwana ni kama hindi. Ukichukua haya mahindi ukayala yatatoka hivyo hivyo usipoyatafuna, ukayameza. Lakini haya mahindi ukiyatafuna yatoka pumba. Sasa neno la Bwana linatakiwa liko kama likiingia litoke lingine. Sasa linaingia litoka likavukavu hivyo. Unajua kama limemezwa hilo, halijaliwa. Halijaliwa hilo. Limetoka mzigo umetoka umesimama vile vile. Halijafanya kazi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Limetoka vile vile. Alafu matokeo yake mwisho wa siku wanakuwa kwenye huzuni isiyokuwa ya kawaida. Wanatafuta kila sababu wafanye nini sasa? Wafanye nini? Labda tufanye hivi, labda tufanye hivi, labda tufanye hivi. Ghadhabu inaingia, wanatafuta sababu nyingine. Shetani ushindwe kwa jina la Yesu. Shetani ashindwe anayodanganya watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana nasema watoto lazima muwe makini kwa mahubiri au kwa watu wanaowapulizia maneno ya Bwana. Sio kila mtu tu anasema neno la Bwana mpaka povu la mtoka basi ni neno la Mungu. Neno la Bwana katika Kristo Yesu, katika Roho Mtakatifu. Na utajua tu. Unajua wakati mwingine mimi sio kwamba sisemi hakuna manabii wa uongo. Wapo wengi tu, lakini manabii wa kweli wapo. Lakini the way ninaweza nikasikiliza tu ubeti wa kwanza, wa pili nikafahamu. Yaani unajua kuna ule mshabikiano wa nini? Kama una roho hiyo, unajua kuna watu wengine Biblia inasema hivi, dhamiri zao zikichomwa, yani zimeshaunguzwa, hazina, zimeshakufa, na dhamiri kisha kufa, mzee. Unajua dhamiri kifa, dhamiri tafsiri yake ni kisemeo cha roho ya mtu. Yaani maana yake dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Yaani maana yake ni kwamba wewe Peter unaweza kukaa kwenye daladala. Unaenda, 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 unaenda. Watu tu ambao usemi nao, dhamiri zao zitasema kwenye roho yao kwamba huyu ameokoka. Hata ina haja kutoka, mimi nimeokoka, mtumishi wa Bwana. Hatutaki mbwembwe, tutajua tu rohoni. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tutaelewa tu. Kwa sababu watu wana dhamiri, zile dhamiri ni kisemeo cha roho ya mtu. Kinaongea kwenye roho ya mtu. Yaani kinamsemesha, kinamuongelesha. Kama ukuta dhamiri ya mtu imekufa, inaweza ikaongea kifo kifo. Tuende kama hivi, umeokoka? Nakwambia umepotea kweli. Kumbe yeye ndo kafa, anataka na mwenzake naye afanye nini? Kwa sababu kama ukiokoka ni umeokolewa, umesalimika katika Kristo Yesu. Lakini mtu ambaye amekufa na dhamiri yake isemi, anaweza kusema vizuri kwako, umeokoka? Hey, jamani, dunia ina mambo kweli. Kuokoka ni mbinguni, sio hapa duniani mpendwa. Sasa nataka kumuuliza hivi jamani, Yesu alikufa, alikufia mbinguni, alikufia hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kuelewa, yaani kana kwamba baadaye wewe umuone huruma yeye, yeye anataka kuonea huruma yeye kipepo. Shetani ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndiko kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu katika Kristo Yesu. Lazima vitu viwe change mwaka huu. Lazima vitu vibadilike kwa jina la Yesu. Lazima kwaya iwe tofauti kwa jina la Yesu. Sasa hivi nisikize nikwambie kitu kimoja. Miaka hii kama watu hawana imani katika Kristo, kutoboa ni ngumu sana. Kwa sababu sasa hivi iwe mtu anafanya kazi serikalini, iwe mtu anafanya kazi kwenye NGO yoyote, iwe anafanya huduma, utumishi, iwe anafanya chochote kile, kama hakuna watu wanaekeza imani zao katika Kristo, katika Mungu, katika Roho Mtakatifu, kutoboa inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka 16, kitabu cha Luka 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari Luka 16, hapa Yesu alitoa mfano wake mzuri tu sana. Tena.
Aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Bwana Yesu sana. Luka 18, samahani. Luka 18 ukisoma utakuta akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku wala usikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake yule kazi, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema. Sasa Yesu anasema hapa, si ndio? Sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. 18. Na waambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii imani Yesu anazungumzia, hazungumzii imani ya kwenda mbinguni. Anaizungumzia imani ya watu kumsubiri kuwapa walivyoviomba. Kwa hiyo ili aweze kujibu maombi yako, anapokuja anatizama imani ulionayo kwa wakati huu, kwa kile ulichoomba. Pasipo imani haiwezekani. Pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo akiangalia na akaiona ile imani, atalazimika kujibu. Kwa sababu Bwana mara nyingi anasema hivi, upokee sawasawa na imani, iwe kwako kama ulivyo. Kwa hiyo anasema atakapokuja Yesu, je, ataiona imani duniani? Si mbinguni, anazungumzia duniani. Kwa hiyo Yesu kuna wakati anakuja kwa watu wake kwa ajili ya kujibu maombi yao. Ghafla anakuja tayari ulishajenga na imani, umeshatafuta vitu vingine. Kwa hiyo anasikitika, anarudisha mzigo wake ambao alikuwa ameleta, anaenda kumpa mtu mwingine. Kwa sababu Biblia inasema watakaovumilia mpaka, watakaovumilia mpaka. Kwa hiyo pia katikati kuna uvumilivu. Lakini ule uvumilivu unavyozungumza, kama mzee wa kanisa alivyosema hapa juzi kwamba katikati kuna mambo mengi. Kuna watu watakuja kutukana bila sababu, ili tu usivuke hatua kwenda kule. Ukiharibu hapa, mshtaki anakuja mapema haraka haraka. Unaona? Huyu ndio alikuwa anasema ameokoka huyu. Huyu. Sitaelewana. Yesu atakapokuja ataikuta imani duniani? Imani ya kujibiwa kile ulichokiomba, imani ya kupewa kile ambacho umesubiri kwa muda mrefu, imani ya kupata ulichotaka kwa muda mrefu. Akija ataikuta imani? Atakapokuja ataikuta imani? Nilikupea mfano mmoja hapa kwamba kuna mama mtumishi mmoja alikuwa anamwomba Mungu sana amtoe kwenye shida, kwenye matatizo, amtoe kule aliko, Mungu amuinue. Sisi tukapewa neno la Bwana, twende, tukaenda. Sasa sisi ndio jibu la maombi yake. Nisikilize. Tumeenda kwa lengo kumtoa kwenye ile shimo. Tumefika tukaongea naye. Mara ya kwanza, siku ya kwanza amini. Alipokuja ndugu yake mmoja akampa maneno, neno la Mungu likakosa nguvu kwake, akaacha kumwamini Bwana na hakutuamini tena sisi. Na kwa sababu hakutuamini, hakumwamini Mungu aliyotutuma. Na kwa sababu hakumwamini Mungu aliyotutuma, sisi tukaondoka tukamwacha. Tulivyoondoka akaingia kwenye utumwa dabo. Na mpaka sasa hivi huduma yake imekufa. Kwa sababu gani? Watu wengi wanamuomba Mungu awajibu maombi yao. Lakini Mungu anakuja kwa staili ambayo wewe hukuzania. Akili yako inafikiria Mungu atatokea upande wa mashariki. Mungu atokee mashariki, anatokea upande wa magharibi. Wewe unafikiri Mungu atatokea huku, Mungu atokee huko. Kwa hiyo Mungu akija kwa staili ambayo akili inakataa, watu wengi hawamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu akili yako inawaza kwamba labda Bwana atanijibu kwa njia hii, labda Bwana atanijibu kwa njia hii. Mungu ana njia za kumjibu mtu, na imani yako lazima ikae kwa Kristo. Atakapotokea uwe tayari kudaka. Ni wapi hatujui, lakini Mungu atatokea tu. Hebu ngoja nikwambie, sisi tumekaa kijijini, wakati mwingine tulikuwa hatuna chakula, hatujui tutakula nini siku ya leo. Lakini tunapoamka asubuhi tunaambia Bwana, tunafahamu tu hujatuleta huku kwa sababu tutese. Kuna portion yetu, ipo chakula chetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakula, lakini hatujui kinatokea wapi. Lakini tunaamini tutakula kwa sababu unajua tuna mtoto huku ndani. Sasa huyu mtoto ataishije? Kwa hiyo wakati tunakaa tunamsubiri, unashangaa mtu anatokea, haujui anatokea, anagonga. Odi, nimeleta unga. Nimeleta nini? Mara nyingi ilikuwa analeta unga kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha masika. Kwa hiyo tunachuma mboga za majani huko nje, tuna chumvi tunayo, tunapika mboga za majani bila hata mafuta wala nini, lakini unga umekuja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Bwana kama tuambia tumuombe mtu ambaye ameleta vitu vyetu, anachelewa chelewa, yani anarudi kuchelewesha, miguu yake imekamatwa. Yaani sisi tuna njaa, tumelala na njaa, hatujala, tumeamka asubuhi tuambia Bwana tuna mtoto mdogo huko ndani. Tukamlilia Mungu kweli, Mungu tunaomba tule. Kumbe Bwana akashampa maagizo mtu alete vitu, bado anazunguka zunguka tu. Anazunguka zunguka tu. Basi tukaingia kwenye maombi. Tukasema sasa leo tukaomba kwa jina la Yesu, miguu yake tunaichomoa hapo akimbie kama umeme kwa hofu. Tukaomba kwa hasira kweli. Sasa wakati mimi wakati huo nikamwambia mchungaji kachume mboga nje, kwa sababu nilikuwa ni masika, nikamwambia wewe nenda kachume mboga. Mimi nikawasha jiko nikachemsha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nachemsha maji nikashangaa ndani mtu anaongea, oi, oi, mtumishi, oi, Mungu nisamee. Oh, nini? Mungu anisamee. Oh, nimekuja. Kwanza akaja akamwangalia Abigaili, akuta Abigaili amekaa pale chini tu. Abigaili amekula, ngambia hajala. Oh, Yesu nisamee. Mimi nikasema unanichelewesha, nikamwambia endelea kulia, nikachukua unga nikakoroga, nikasonga ugali. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kulia huko, fanya mashauri na Bwana, sisi tuendelee kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Siku nyingine akawa ametumwa na Bwana tuletee nyama. Sikio tuliamka sasa tukaomba, tukasikia, yaani tukasikia kana kwamba leo mtakula nyama. Si unajua mkiwa jangwani, tukasikia leo, yaani unaona leo mtakula nyama. Aminini katika nyama. Aminini leo mnakula nyama. Kwa hiyo tukawa tukitembea tunaona mguu wa ng'ombe, mguu wa mbuzi. Yaani unajua ile kuna kwamba unajua imani ni ajabu. Biblia sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo bayana ni neno ambalo liko wazi, unaiona kitu kabla hujakipata kwa mimi. Kwa hiyo tukipita ndani tukiwa na mchungaji anambia naona kabisa kuna nyama, yani inaonyesha ile nyama ni mguu, kwa nyama mguu. Nikamwambia da, leo Bwana tunashukuru kwa sababu leo tunakula nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe mtu ameambiwa na Bwana aenda akakate nyama ailete, akakaa nayo nyumbani. Unaona sasa alivyo? Amekaa nayo wapi? Amekaa nayo nyumbani. Kakaa nayo nyumbani mpaka jioni tunaona hii nyama haijatokea, imepitia wapi hii nyama jamani? Kwa hiyo tukaanza kumuuliza Bwana, hii nyama imepitia wapi Bwana Yesu? Yaani karibu imani zetu zitindike sasa. Toka asubuhi tunaona nini? Tunaona hii ni Mungu au nini? Tukaamua tukaondoka tuenda kanisani. Kufika kanisani alikuwa ni mtu mwingine anahubiri. Kahubiri, kahubiri kamaliza, wakati tunatoka ndo anafungua ile nyama kwenye mfuko. Yaani alipofungua Bwana akasema msikubali. Bwana Yesu sana. Kwa sababu alimwambia alete kwa wakati, akaleta kwa wakati wake anaotaka yeye. Bwana akasema msichukue hiyo nyama. Wewe ungekuwa ni wewe ungekubali? Na kati ya mjala. Bwana tu akasema msichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiishi maisha katika kumwamini Kristo lazima uwe tofauti. Unaishi kwa imani. Ninachowaambia ni uhalisia. Kuna wakati mwingine Mungu atakwambia vitu vigumu hujawahi kuona, lakini amini Mungu anachosema. Mfano, ngoja nikupe mfano. Naomba maisha yetu wenyewe. Kuna kipindi fulani tulikuwa tuna hali ngumu sana. Hatuna kitunguu, hatuna unga, hatuna sukari, hatuna nini. Alafu tuna mtoto. Alafu usiku amekunywa uji. Kwa hiyo amekunywa uji kwa unga kidogo, amemaliza amekunywa uji, kwa hiyo hakuna unga mwingine ndani. Amen.
Kwa hiyo tukaamka asubuhi. Tumeamka asubuhi. Kwa hiyo nikamwambia mama mchungaji tunafanyaje? Akasema ngoja nikachume mboga. Akaenda akachuma mboga za majani. Tukachemsha zile kunde, majani ya kunde. Kwa hiyo tukaweka chumvi, tukawa tunakula majani ya kunde tu peke yake. Ghafla akaja mtu na unga. Kiunga kama kideli hivi, kilita 10 kiliko kama kilita 10. Amekuja na unga, akatupa ule unga. Roho Mtakatifu akasema msichukue huo unga, msichukue huo unga, acheni. Sasa wewe piga hesabu, ingekuwa ni wewe. Kwa sababu umekula mboga za majani, alafu naomba usichukue huo unga. Unajua wakati mwingine kumwamini Mungu ni kazi.
Wanna sing your song to the Lord. Wanna sing your song to the King of Kings. There are songs I sang when